Yeah, hi everybody, this is Joachimxbass and this is session number 8, session number 8. Na leo tunaenda kushare namna gani ambavyo unaweza kuflow kwenye bass guitar, jinsi ya kutembea unapokuwa umepata nyimbo mpya au whether imeshapigwa au ni mpya kabisa, lazima ufahamu unaanzia wapi, unaelekea wapi. Kwa leo nitaenda kushare na wewe namna mbili ambazo tunazitumiaga kwenye kutembea kwenye bass guitar. Kwa wale beginners, unakuwa una struggling na kuumiza kichwa, inakuwaje, unatembeaje, watu wanaenda mbele, wanarudi nyuma, inakupa sometime hard time kuelewa hiyo issue inakuwaje kwaje, lakini leo ni kitu ambacho nataka niende kushare na wewe, at least na wewe upate mwanga kidogo, uache ukalili, kwa sababu sipendi ukalili, hizi flight ziko nyingi na nyimbo ziko nyingi. Nataka upate idea ambayo idea unaweza ukaiapply kwenye nyimbo yoyote. Kuna namna mbili ambazo mimi nazitumiaga mara nyingi katika kuflow katika nyimbo yoyote, whether worship au zile za taratibu. Kuna namna ya kwanza, let tuziweke tu kwa Kiswahili, sawa eh? Kuna namna ya kwanza una flow kwa kuja kwa kwenda mbele, alafu kuna namna ya pili una flow kwa kuja nyuma. Sasa utaniuliza kwa kwenda mbele au kwa kuja nyuma inakuwaje? Just chill. Sawa. Kwa mfano tukisema sawa, hii hapa ni funguo yetu inaitwa C major, sawa eh? Sasa kwenye C major tunajua ukitoka C ukaenda D tunasema huku umeenda mbele. Ukitoka C ukaenda D tunasema huku umeenda mbele, sawa. Ukatoka D sharp ukaenda E, sawa. Lakini ukatoka C ukarudi huku nyuma ukakutana na B, sawa, hapo tunasema umerudi nyuma, sawa. Ukakutana na B flat alafu A, sawa, huku tunasema unarudi nyuma. Kwa hiyo ukienda hivi, yaani ukitoka kwenye key husika, sawa, ukienda huku huku tuite flow ya kurudi nyuma, sawa. Na ukitoka hapa, sawa, ukaja huku, hii tuite ya kwenda mbele. Kwa hiyo kuna namna ya kutembea kwa kwenda mbele na namna nyingine ya kutembea kwa kurudi nyuma, sawa. Sasa hizi zinatumikaje? Na najaribu kuiweka katika lugha rahisi ili kila mtu anielewe kwa wale ambao tunaanza, sawa. Labda ni kutolee mfano, sawa. Kwa mfano, let's say key yako husika ni hii, sawa eh? Unajua ukirudi nyuma huko unaenda kwenye 7, unaona 7. Kwa wale ambao tulishazungumza number system session number 4 au 5, nadhani mko familiar na hiyo kitu, sawa. Kwa hiyo tunatoka 1 tunarudi 7, si ndio eh? Unajua baada ya 7 hapo kuna 6, sawa. Baada ya 6 hivyo hivyo, unajua inafuata ni 5, lakini umeanzia 1 umerudi nyuma, umeanzia 1 umeenda 7 umeenda 6 hivyo. Alafu kuna kwa mfano key ikiwa hapo sawa, ukaanza 1 ukaenda 2 ukaenda 3 4, huko ndo tuna flow kwa kwenda mbele, kwa mfano, sawa eh? Kuna wimbo ambao nyimbo nyingi, kwa mfano nyimbo nyingi ambazo tunazipiga nyingi tuna flow kwa kwenda mbele. Tunaendaje? Angalia. Kuna wimbo ambao niliufanya kwenye session namba 7 nafikiri, sawa. Unaitwa Kila Siku Kila Saa. Sawa, ule wimbo tulikuwa tunacheza, sawa, kila siku kila saa umwaminifu Bwana. Sawa, kila siku kila saa tulikuwa tunaenda 3, sawa, tunapiga 3 4 alafu tunakuja kufunga 5, si ndio? Umeona? Kwa hiyo tumeanza pamoja. Sasa hii moja, kwa sababu ule wimbo unapigwa kwenye 3, hii moja tunakuwa tunaipiga kama passing note, kwamba hatukai pale, tunapiga kila siku, unaona, kila saa. Unaona Tunaenda 4, umwaminifu, tunaenda zetu 5, tunaendelea tena kwenda mbele. Hiyo ndio namna nataka uelewe mwana tume flow vipi kwa kwenda mbele. Unaona? Yaani ukianza 1 unakuja 2, unakuja 3, hivyo 4, 5. Sasa kuna nyimbo ambayo kwa mfano tulipiga tunaona hapa imeanzia huku 3. Kwa hiyo hizi note ambazo hazihusiki hapa utakuwa unazipiga kama passing note. Yaani unatembea pap pap, unakuja, lengo ni kupiga 3. Kwa hiyo unapita pap pap, alafu ndo unaendelea na flow inayofuata. Namba 5 unafunga na 1. Sawa. Hiyo ni namna ya kuflow kwa kwenda mbele. Sawa. Lakini kuna nyimbo nyingine tuliifanya hapo session nafikiri ilikuwa ni ya Uweponi Mwako. Umeona ile ilianza 6, ikaja 5, 4, 3, alafu 2, ikarudi 5. Ile pale sasa wanakuwa wanatumia ile style ya kuflow kwa kurudi nyuma. Unarudi nyuma, angalia, unarudije, angalia. Sawa. Let's say ilikuwa kwenye key of A. Sasa unaona hii ni 6. Tunajua ukitoka 6 hii ni 7, afu hii ni 1. Kwa hiyo kama hii ni 1, hizi unaweza usizipige au kama utazipiga utazitreat kama passing note, utapita hivi. Unaona? Hiyo movement ya kwenda ya kurudi nyuma na ya kwenda mbele. Umeona? Tukisema tukienda mbele unafuata ile number order, sawa. Kama ukitoka 1 unaenda 2, unaenda 3, hivyo tunajua hiyo unaenda mbele. Lakini ukiona unaanza labda 7 unarudi 6, unarudi 5, unarudi 4, hiyo ni mtiririko wa kurudi nyuma. Kwa mfano nyimbo nyingine ambayo ina flow ya kurudi nyuma, kuna wimbo ambao labda unaanzia 1 kabisa, unaitwa Shukrani, uliimba na Godwin Ombeni nafikiri. Shukrani, shukrani. Umeona nimeanzia 1 7 6. Kuona hicho kipande, kwa mfano hicho kipande ndo kilikuwa kina flow kurudi nyuma, sawa. Afu na shukuru, na shukuru. Hapo tena ika flow kwa kwenda mbele, kwa yote uliyoyatenda. Sawa, hiyo 5. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingine unaweza ukamix kuleta ladha nzuri, unaona? Unaweza ukamix, au kuna wengine wanavyopiga wanachanganya ile kwenda wana flow kwenda nyuma afu wanarudi kwenda mbele. Sometimes kama haujui secret inaweza kukufanya ukawa confused, ukawa hauelewi nini kinatokea pale. Lakini tekniki zinazotumika zinakuwaga ni hizo. Hata kuna wimbo mwingine labda ule You Alpha and Omega. Ya, hizo ni aina mbili ambazo zinatumika katika kuflow wakati unatumia bass guitar. Unaweza ukaflow kwa kwenda mbele, pia unaweza ukaflow kwa kurudi nyuma. Pia kuna wengine wana mix hizi vitu mbili tofauti. Anaweza akaenda mbele na akarudi nyuma alafu akachanganya na vitu vingine huko ukashindwa kuelewa. Lakini technique basic ni hizo. Sawa, ukishazielewa hizo huko mbele nafikiri utaweza kuwa unaweza kugundua. Hata ukisikiliza baadhi ya nyimbo unajua hii ina flow kurudi nyuma, hii ina flow kwenda mbele. Asante kwa kunitazama, asante kwa kucomment, pia asante kwa kushare na marafiki. Pia nisiache kuwashukuru ambao tayari mmesha subscribe, tuko karibu zaidi, tunaendelea kuelekezana vitu tofauti tofauti. Ningependa kusikia kwako, tuchukue wimbo gani? Tuchukue wimbo gani tujifunze namna ya kuflow. Kama hujaelewa unaweza ukaniandikia hapo chini au ukanicheki kupitia WhatsApp namba yangu ambayo iko hapo chini. Unapendekeza tutumie wimbo gani kujifunza hizi mambo, jinsi ya kuflow kwa kwenda mbele au kwa kurudi nyuma. Unaweza ukachagua wimbo wowote ule, alafu ukan inbox kwenye WhatsApp namba yangu au ukaniandikia comment hapo chini, nitazifanyia kazi. Asante kwa kunitazama. Session number 8.